Kile cha Yohana,
And the book, we are going direct, the book of John.
kifungu chake ni cha 12
We are reading John chapter 12
kuanzia mstari wake ni wa 31,
and then reading verse 31.
na ninaamini tutabarikiwa sisi wote. Ningependa tukaweze kusoma kwa pamoja, na hii ni maandiko ambayo inatoka katika Yohana 12:31, na ni Yesu akizungumza na wanafunzi wake
Now, Jesus speaking to his disciples.
kuhusu mauti atakayokufa.
And now concerning his crucifixion.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Akasema hivi, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
He said,
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawafuta watu kwangu. Na Bwana abariki andiko lake.
praise Jesus.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Huyu ni Yesu ambaye ni mwana wa Mungu.
Now it's Jesus, God himself.
Akiendelea na kama kawaida ziara yake ya kuhubiri Injili.
Now as he was preaching the good news,
Akaingia katika mji fulani na akafika mahali
he went to a certain town,
ambapo alikuwa na wanafunzi wake, na akaanza kusimulia kuhusu mauti atakayokufa,
having his disciples, talking about his crucifixion
na akaeleza ya kwamba wakati wake umefika,
and saying his time has come,
ambapo ni wakati wa kuinuliwa juu.
a time to be lifted up.
Kabla hajafika mahali pale,
Before he gets that time,
anaahidi ya kwamba mkuu wa nchi hii atatupwa nje,
he is promising the ruler of this world will be overthrown.
ambapo tunaelewa ya kwamba ni shetani.
You know the ruler of this world is the devil.
Ndiposa anasema mkuu wa nchi atakapotupwa nje,
The ruler of the world will be overthrown, and him will be lifted highly.
yeye atainuliwa juu. Akisha kuinuliwa juu,
After being lifted highly,
atawafuta watu wote kwa.
he will bring everyone to him.
Kumuinua Yesu juu ni namna gani siku ya leo?
How do you lift Jesus up?
Mpendwa wa Mungu, ni vile tumekutana mahali hapa
My brethren, as you have gathered here,
na nia yetu ni kumcha Bwana.
our mind is to worship.
Nia yetu ni kumwabudu Bwana.
Our mind is to worship.
Kwa hivyo hivyo ndivyo kuinua Bwana.
This is how you are supposed to be lifting God.
Hata huko tulikokuwa Jumapili ilikuwa ni njia ya kumuinua Bwana.
Even while we were on the Sunday, you are only to lift the Lord.
Ilikuwa ni njia ya kuinua jina la Bwana.
Only lifting the Lord.
Kwa hivyo wewe Mkristo, asubuhi ya leo, ile ambacho kinakupaswa kufanya ni kulihimidi na kuliinua jina la Bwana.
You as a believer today, what you are supposed to do, to continue lifting the Lord up.
Sioni haja ya kuchukia wachawi.
I don't need you to get the witch.
Sioni haja ya kuchukia waizi.
Don't even get the thieves.
Sioni haja ya kuchukia watu pale nje.
Don't even get the outsiders who are wicked outside.
Asubuhi ya leo ni mimi na wewe tusimame katika nafasi, tumuinue Kristo Yesu.
It is me and you to stand in the gap, to lift up Jesus
Yeye ndiye anasema ya kwamba baada ya mkuu wa dunia kutupwa nje, mimi nitakapoinuliwa na watu wawili watatu wakilicha jina langu, watesi na wachawi wataona ya kwamba kuna kitu imeinuliwa.
himself, saying, after the ruler being overthrown, I will be lifted up, and the two or three people worshiping my name, and the sorcerers and the witch doctors, they will see there is something has been lifted up.
Anasema nitawafuta kwangu, kwa sababu nikiinuliwa juu, falme za wachawi zitatetemeka.
I will bring to me. If I will be lifted up, the rulers of the sorcerer will be shaken.
Mimi Jesus nikiinuliwa juu, madhabahu za waganga zitatetemeka, wakuu wa bahari watatetemeka, walevi watapatwa na wasiwasi, wabaya wataishi wasiwasi, na hapo watatoka nje kuangalia ni nini inafanyika.
When I am going to be lifted up, the altars of the sorcerer will be shaken. The ocean rulers, they will be shaken. The drunkards, they will be shaken. The wicked, they will surrender to Christ. And they will come out looking what is happening.
Naye Yesu anasema itakapofanyika hivyo, wakitoka nje kutazama, mimi nitawafuta kwangu, mimi nitawafuta kwangu, na wataitwa wacha Mungu wangu.
And Jesus is saying, when it will happen like that, coming out to see, I will bring them to me. I will bring them to me. And they will be called the servant of the Most High Lord.
Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu.
Praise Jesus.
Kwa hivyo vile mwalimu ametufundisha mahali hapa, na ningependa hiyo maandiko ya mwalimu ikaweze kuongezewa na Ufunuo wa Yohana
The way the teacher has taught us. I want that teaching to be God's revelation.
22 mstari wa 11
And then the 22. And then verse 20, verse 1.
inazungumza ya kwamba
It says,
Kuna malipo juu ya kila kitu.
There is a reward for everything we are doing.
Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Wa kudhulumu naendelea na kudhulumu,
The person who is doing bad to continue doing bad.
wa kutenda haki naendelea na kutenda haki,
The one who is doing righteous to continue doing righteous.
kwa maana ninakuja haraka upesi na ujira wangu.
I am coming quickly.
Kwa hivyo mpendwa wa Mungu, hii sio wakati wa kuhukumu, huu sio wakati wa kujigamba, huu sio wakati wa kujiinua.
Now, my brethren, it is not a time to judge. It is not a time to be pride. It is not time to be boastful.
It is time for you and your plot kumuinua Bwana.
Ni wakati wako. Ni wewe na maisha yako. Now to lift God up.
Hawa mnaokaa na wao wanashiriki kwa unganga, falme zao zitatikiswa, kwa maana shetani atakuwa ametupwa nje.
And the people sitting together with you and living in the sorcery, their kingdom will be shaken because the devil will be overthrown.
Watainuka na kukuja kutazama.
They will rise and come.
Mungu anasema yeye ndiye atawaleta kwake.
And the Bible says he will bring them to me.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri asubuhi ya leo.
Clap for Jesus, clap for Jesus, clap for Jesus.
Mpendwa wa Mungu Mkristo, asubuhi ya leo uko na kazi ya kufanya katika mazingira ya kazi yako, kwa ploti mahali unaishi, kwa barabara ukitembea, kanisani ndani.
Now the brethren today, you have a work to do in your place of work, where you live, where you are working, in the church.
Kazi yako ni kumuinua, kazi yako ni kuinua lile jina, kazi yako ni kuinua lilo jina.
Your work is to lift him. Your work is to lift his name. Is to lift his name.
Anasema niinue, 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 niinue mimi juu peke yake.
He said, lift me up. Lift me up. Lift me up. Lift me up. Only I, Jesus.
Haleluya, watu wa Mungu.
Praise Jesus.
Soma maandiko katika kitabu cha Sekendi Wafalume.
Now read in Second Chronicles, Second Kings, Second Kings.
Soma Sekendi Wafalume katika kifungu chake cha 20
Now chapter 20.
kuanzia mstari wa kwanza.
Now from verse 1.
Huyu ni mtu ambaye anaitwa mfalme.
Now this is a king.
Jina yake ni ya kutisha,
Now his name is very scary, having powers.
ako na mamlaka zaidi, lakini tunaona ya kwamba akafika mahali mateso ikamuingia, magonjwa ikaingia ndani yake, na Bwana akatumana kwake.
But we see he reached a point, suffering overtaking him, sickness overtaking him, and God sent something.
Isaia akamwambia ya kwamba wewe utakufa hautapona, wewe utakufa hautapona.
Isaiah went to him. You will die, you will not be healed. You will die.
Oh Yesu!
Now Jesus.
Kumbe Hezekia Bwana hakuelewa huyu mtu pale mwanzo kuna kitu alifanya.
Now Isaiah, now Ezekiel. Ezekiel did not understand Isaiah. What he did,
Hezekia aliposikia ile ripoti alipandilikia ukuta na akaanza kukumbusha akilia.
when Hezekiah had the report, he turned to the wall and he started reminding God. He cried.
Hapo ndipo utapata siri ya maombi ya machozi pamoja na kujibiwa kwake.
There is where you get the tears now. And then how God answered him.
Mambo ya Nyakati wa Pili kifungu chake 29 kuanzia mstari wa kwanza.
Now Second Chronicles. Now chapter 29. Now from verse 1.
Hapo ndio utaona mambo Hezekia aliyomkumbusha Bwana, akiomba akilia, akamwambia Bwana, nikiwa na miaka 25 katika kuingia katika uongozi wangu, mwezi wa kwanza niliingia katika manyumba ambapo ni makanisa iliyokuwa imeangushwa na ufalme wa mfalme wa Ahasi ambaye alikuwa anaabudu miungu na vitu za kutengenezwa kwa chuma.
Then you will see what Hezekiah reminded God, praying in tears, telling the Lord, when I was 25 years, in coming to reign in the first year, I went to the houses and I went to churches. The church that were fallen with the King of King of us. He was worshiping idols. The things that were made by human hands.
Tazama Mungu, nilipoingia kwa mwezi wa kwanza nikiwa na miaka 25 nilifungua makanisa na nikawakusanya makuhani, tukakaa chini, nikaamuru watu watakasike na injili yako ikaendelea.
When I came in the first month, in 25 years, I came and opened the churches and I collected the priests and we sat down. And I told the people to purify themselves and the gospel moved.
Hivyo ndivyo Hezekia alimkumbusha Bwana.
That is what Hezekiah reminded God.
Yale mambo Hezekia aliyoyafanya ndiyo iliyomtetea Bwana, ndiyo aliyomkombosha Bwana.
The things he did are the things that pleased with him. He reminded with God, and God heard it.
Naye Bwana akasikia akiwa juu mbinguni, akaingia katika ofisi yake, akatafuta kitabu, akamtazama Hezekia, akapata mtu huyu.
And then he came to office looking for the book, looking for Hezekiah, and he found a person.
Baada ya ibada kuisha, alipoingia hakutambua cheo cha ufalme, alifuata tabia za Daudi, alitafuta tabia za Daudi.
After the service, and when he came in, he did not look at the position. He saw the look of the prophet. He looked at the behavior of the David,
Ina maana akafanya repair ya makanisa.
and then he repaired the church.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen, amen, amen.
It is time for you and me.
Yaani ni wakati wako na wakati wangu.
Tumuinue Kristo Yesu.
And to lift up Jesus.
Bwana Yesu na asifiwe.
Praise Jesus.
Ni wakati tumuinue Kristo Yesu.
It is a time to lift Jesus up.
Tukishamuinua Kristo, zile falme zingine zitatetemeka na watau yeye atawafuta kwa.
After lifting Jesus up, other kingdoms, they will be shaken. And then Jesus will bring them to him.
Halo, pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen. Clap to Jesus.
Ukijaribu kuangalia hii jina ya mfalme
If you look at this name of this king,
inakuanga jina ya kutisha ya mtu ambaye amejaa mamlaka
it is a very scary name. A person full of powers.
na anaweza kufanya vyovyote vile.
He can do anything he wants.
Lakini huyu mtu anaitwa Hezekia
But now King Hezekiah,
alipoingia akiwa na umri mdogo sana,
he started reigning with the few years.
aliangalia mwezi wa kwanza
In the first month of his reigning.
na akaelewa kufanya kazi ama kusonga mbele bila Mungu ni shida.
And he came to understand. Now moving without God is a problem.
Kwa hivyo kitu cha kwanza ilikuwa ni kuinua makanisa na kuwaleta na kufungua kanisa.
Now the first thing is to restore the church.
Lazima uwe na makuhani.
You must have the priest.
Ina maana wakakaa kikao, waka conference ya mpapo kuhusu kanisa.
And then they sat down and talked about the restoration of the church.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, the brethren.
We, halo.
Hallelujah.
We mahali unatembea kweli huyu Yesu anajulikana?
Where you walk, do you glorify Jesus?
Huyu Yesu umejaribu kumuinua mahali unatembea?
Have you lifted Jesus where you live, where you walk?
Kuna siku itafika utahitajika kujulikana mfalme wako ni nani.
There's a time it will come. Then people, they will want to know you are king.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni mimi na wewe tuko na wakati wa kutosha wa kumuinua Kristo Yesu.
It is me and you. We have enough time to lift Jesus up.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah.
Tumekuwa tukisikia hii habari.
We have been hearing this news.
Hezekia aliungua akawa katika hatari ya kufa.
Now Hezekiah became sick, very dangerous.
Alipoletewa ripoti
And then Isaiah came to him.
akaomba, na tunaona akapata msamaha
And then he turned to the wall and prayed. And then he was forgiven and continued living.
na kuendelea kuishi. So Hezekia alipata msamaha
Now Hezekiah received a forgiveness
ni kwa sababu ya yale mambo aliyoyatenda mwanzo wake.
because of reminding God of what he did.
Kwa hivyo mpendwa wa Mungu, tafuta na nafasi ya kumuinua Bwana.
Now the brethren, now get time to lift God up.
Kuna siku inakuja na utahitajika.
There's a time coming. You will be required.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen, amen.
Weka kitabu chako tayari,
Now put your record very well, because a time is coming.
kwa maana wakati unakuja kutakuwa na njaa, na hiyo njaa sio ya chakula, itakuwa njaa ya neno.
Now you will have hunger, and the hunger not for food. Now a hunger for the word of God.
Kutapatikana kusanyiko ya mtu amelipa ngali kutoka Uthiru,
Then you will have a very good wandering. And then someone from Uthiru,
ya mtu ametoka Mlolongo, wakitafuta ile roho na kweli,
someone from Mlolongo, looking for the truth and the spirit.
lakini itakuwa ni shida.
But it will be a problem.
Kwa hivyo ni wakati wako asubuhi ya leo usimame katika roho na kweli,
Now it is your time this morning to stand in truth and spirit.
naye Mungu ikifika wakati wake atakuinua.
And God will lift you up at his perfect time.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus, clap for Jesus.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus, clap for Jesus.
Mpendwa, nataka nishukuru Mungu
I want us to thank God
kwa hapo mahali tumefika.
for the far we have reached.
Naamini ya kwamba umebarikiwa,
I believe you have been blessed by the message.
kwa maana Mungu wetu ni wa upendo.
I know God, God of love.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen, brethren.
Ningeomba katika kipindi hicho
I want now to talk about,
enda kuingia katika kipindi cha kumtolea Bwana.
we want to go.